Nyororo oye! Uvuvi oye! Awali yote napenda kuchukua fursa hii adhimu na adimu, kwanza kabisa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye aliyetupa taufiki, nafasi na afya ya kuweza kukutana siku ya leo mahala hapa wakati kama huu. Shukrani ya pili ni ya kwenu. Nafahamu tuko hapa kambini kwa ajili ya shughuli zetu za uvuvi, lakini leo mmediriki kutenga muda, kaacha shughuli zenu na kuja kuhudhuria kwenye kikao hiki muhimu. Wazee wangu, ndugu zangu, mimi nawashukuru sana, makofi mengi kwenu. La tatu, tuombe radhi. Niombe radhi kwanza mimi binafsi. Mimi nilikuja hapa mwaka 2020 na nikumbuka. Kwa wale waliokuwepo watakuwa wana kumbukumbu vizuri. Na nadhani tulikaa hapa hapa tukaongea mambo mengi, na baadaye ilipofika siku ya kupiga kura, nakumbuka vilitoka vyombo huku kwa lengo la kuja Kilindoni pale, na mkaja mkapiga kura na baadaye tukawarudisha. Na kumbukumbu vizuri nadhani. Ehe. Lakini kutokea ile 2020 sijaja tena. Kwa kama muungwana, kwanza natakiwa nifanye nini? Niombe radhi kwa kupotea muda huo wote. Nimefahamika vizuri eh? Mmeniwia radhi? Mmewia radhi? Ehe, lakini leo nimekuja. Na Waswahili wanasema mtoto akiunyea mkono haukatwi. Au sivyo? Unaoshwa. Kwa hiyo mimi ni mwenenu, mtoto wenu, nilinyea mkono, naomba tuuoshe ule mkono, endelee na mambo mengine. Nimeeleweka vizuri eh? Kwa hiyo wazee wangu, ndugu zangu, mimi leo nimekuja kwa rejea ya kikao chetu ambacho tulifanya hapa. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 10 hivi mwaka 2020. Na baadaye nyinyi kwa ruhusa yenu kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi mlitoa ridhaa kwa Chama cha Mapinduzi kuongoza jimbo la Mafia kupitia mimi. Maanake katika uchaguzi ule kura zilipigwa zaidi ya 16,000 kura zilizopigwa au watu waliojitokeza kupiga kura. Kati ya kura zile 16,000, kura 12,600 mkiwemo na nyinyi zilichagua Chama cha Mapinduzi, zilimchagua Kipanga ambaye ndio mimi mbele yenu. Makofi mengi tafadhali. Kwa hiyo mlikiheshimisha sana Chama cha Mapinduzi, lakini mliniheshimisha sana mimi. Katika uchaguzi ule, ukichukua kumbukumbu na chaguzi za nyuma, kwa hapa Mafia ilikuwa haijawahi kutokea mbunge kupata kura 12,000 na kitu, na yule wa upinzani aliyetufuata au wa vyama vingine waliotufuata alipata kura 2,500. Kwa hiyo utakuta kwamba ile imani, lakini heshima ambayo mlikipa Chama cha Mapinduzi, lakini heshima ambayo mlinipa mimi binafsi ilikuwa ni heshima kubwa sana. Ndugu zangu, mimi naomba niwashukuru kwa sababu sijawahi kufika kwa ajili ya kuwashukuru kwa heshima ile mlionipa, na naomba nyinyi wenyewe mjipigie makofi kwa heshima hiyo kubwa. Sasa kwa vile ilikuwa ni utaratibu kabisa, tukimaliza taratibu za uchaguzi ni lazima tupite. Tunafahamiana eh? Lakini bwana, nyinyi hapa mliomba dua siku ile. Kasema bwana, sisi hapa Mafia tulishachagua wabunge wengi toka mwaka 60 huko. Mbunge wetu wa kwanza alikuwa Bibi Titi hapa. Sawa, wakati huo Mafia ilikuwa sio jimbo, ilikuwa ni tarafa miongoni mwa tarafa katika wilaya ya Rufiji, katika jimbo la Rufiji. Kwa hiyo mbunge wetu wa kwanza alikuwa Bibi Titi. Alivyotoka Bibi Titi akaja Akibalali, si ndivyo eh? Alivyotoka Akibalali akaja Abdu Masiku, si ndivyo? Mbunge wa tatu huyo. Alivyotoka Abdu Masiku akaja nadhani yuko Mzee Kimbau, au sivyo? Alivyotoka Mzee Kimbau akaja Mzee Buji. Tunafahamiana eh? Alivyotoka Mzee Buji akaja Bwana Dau. Sawa eh?
Ametoka bwana Dau ndio nimekuja. Kwa hiyo wabunge huko nadhani mlisema siku hapa kwamba kama wabunge kuchagua, tushachagua wabunge wengi. Sasa safari hii tunataka tufanye uchaguzi, lakini uchaguzi huu tutakofanya safari hii tusiishie kwenye ubunge. Dua hiyo mliomba hapa. Na ni kweli bwana. Tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka ule ule 2020, mwezi mmoja tu baada ya kupiga kura. Kura zetu tulipiga kunako tarehe 28 mwezi wa 10 na mwezi wa 10. Kwa hiyo mwezi mmoja baadaye tarehe 5 mwezi wa 12, Mheshimiwa Rais wakati ule mzee wetu Dr. John Pombe Magufuli anatangaza baraza lake la mawaziri na Mafia imetoa waziri ambaye ndo mimi, nipigeni makofi. Unapokuwa waziri au naibu waziri na mbunge wa kawaida ni vitu viwili tofauti. Amezungumza mwenezi hapa, mimi nimefika jana. Lakini tuliahirisha bunge tarehe 30 mwezi wa 6. Leo ni tarehe 16. Toka tarehe 1 mwezi wa 7 baada ya kuahirisha bunge, mnakuwa na shughuli, baadhi ya shughuli wizarani pale na nini, kwa sababu mmepewa hayo majukumu kwa ajili ya kumwakilisha rais. Kwa hiyo ujio wangu ule msione kwamba ni kiburi, kwamba huyu bwana toka muda huo wote hajaja, na ndio kwa maana nimeanza na kuomba radhi. Haikuwa dhamira, ni kutokana na haya majukumu ambayo nyinyi wenyewe mliomba, na nadhani sasa mambo mnayaona jinsi yanavyokwenda. Kwa hiyo wazee wangu, ndugu zangu, mimi leo nimekuja kuishi na nyinyi hapa. Nimesema nitumie siku ya leo nzima kabisa tukae kitako hapa tuongee. Najua kuna baadhi ya mambo tuliongea kule nyuma, mengine tumeanza kuyafanyia kazi. Najua kuna mambo mengine yameibuka hapo katikati, lakini kuna mambo mengine huenda yametekelezwa lakini hamjaridhishwa na ule utekelezaji wake jinsi ilivyokuwa. Lakini vile vile kuna ushauri nyinyi ambao ndio mnakaa huku, lakini kubwa zaidi ya yote, kwa sababu toka kipindi kile sijaja, basi nikasema nije niweze kuja kuonana nanyi. Najua kulikuwa na changamoto kubwa tu kwenye upande wa taratibu zetu za bahari, ameelezea mwenezi kidogo hapa kwenye zile doria na vitu vingine, lakini nakumbuka ilitoka kanuni, kama mnakumbukumbu vizuri, ya nyavu zile za nchi 2.5 sio nchi 3, kwamba nyavu za kuvulia zitaanza nchi 3 na vitu kama hivyo. Vitu vyetu tukavifanyia kazi kweli kweli mpaka mheshimiwa waziri akaja hapa Mafia, tukatembea naye Chole, Juani, Jibondo, akafanya vikao Kilindoni pale. Unaona, tukazungumza mengi kuhusiana na swala la nyavu, lakini vile vile kulikuwa na swala la uvuvi wa usiku wa kutumia taa.